Hii ni Global TV tena kwa mara nyingine tumetua Mbweni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Aziza pamoja na mmeo Wolfgang. Lakini sababu kubwa sana ya kumfuata Aziza kwa mara nyingine ni kwa sababu amekuwa bado anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na sababu moja tu wanamsisitiza au wanazidi kumtokomeza kwa maneno kwamba amefata pesa kwa mumewe, sio mapenzi. Sasa tumeona pia ni vema kwa mara nyingine kumfata na kuweza kujua, je, wanaendelea na mapenzi yao? Je, ndoa yao ipo mpaka leo au maneno yamemfanya akaishia njiani? Mambo Aziza.
Poa.
Happy New Year.
You too.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Karibu mwaka na nusu.
Yeah.
Nikasema labda kwa sababu ya maneno basi nitakuta hata basi ile penzi lishavunjika.
Amna. Mimi sijali maneno ya watu.
Unaendeleaje lakini na familia na mumeo?
Naendelea vizuri.
Sasa hivi nimeona bwana kuna kitu nakiwa kama TikTok, lakini kuna wakati unamweka mumeo, mnacheka, mnafurahi. Lakini zile comment za pale, yani kama una moyo unaweza ukasema basi ngoja maneno haya naona hata ndoa yangu nikimbie niachane nayo. Hebu elezea basi kwa unapokutana na comment na namna bado watu wanasisitiza kwamba hauna mapenzi ya dhati.
Si kweli, kwa sababu kama ningekuwa sina mapenzi ya dhati kwa mume wangu mpaka leo hii basi ningekuwa nimeshaachana naye kutokana na maneno ya watu. Mimi mume wangu nampenda na sijaanza kumpenda leo, tuna miaka mingi sana mahusiano pamoja. Kwa hivyo ingekuwa mume wangu simpendi kwa mapenzi ya dhati, basi hivi ningekuwa nimeachana naye, ningekuwa niko na mtu mwingine. Ya kwa mimi sisikii, nimeziba masikio.
Hapo unasema umeanza naye mbali, sasa unaweza ukakumbusha watu sasa hivi ni muda gani mko naye? Maana kuna wengine wanasema labda mmekutana mkaanza hapo mahusiano hapo hapo kaoana, yani kuna watu wana mafikira hayo.
Mume wangu nimekutana naye mwaka 2012, kwa mpaka sasa tunaelekea mwaka wetu wa 9 wa mahusiano ya kuwa pamoja, ila miaka ya ndoa sasa tunaelekea mwaka wa pili tangu tumefunga ndoa.
Mimi nilichokuja Wolfgang aliniahidi kwamba nikirudi tena mara nyingine nitakuta tayari kuna mtoto ndani ya nyumba, mmeongeza mtoto mwingine, acha Jojo kuna mwingine.
Ndio bado tuko kwenye mchakato.
Hebu kwanza nataka uelezee wanawake wengi, unajua kuna wengi wana mafikira pia tofauti. Wengi wanajua mwanamke akiolewa na raia wa kigeni anakuwa pale hakuna mapenzi. Wengi wao wanafikiri kwamba raia wa kigeni basi ana pesa, yani mawazo yao yanakuwa tofauti. Hebu waelezee basi wanawake wa Kitanzania waweze kuelewa, pia wasichana ambao wana umri kama wako.
Okay, iko hivi, kwenye kuwa na mahusiano na raia wa kigeni haimaanishi kuwa yeye ana hela. Raia wa kigeni anaonekana ana hela kwa sababu wao sio big spenders. Yaani wao wanafanya matumizi kwa ratiba, kwa mikakati, kwa mipango. Wengi wa watu wa Kiafrika wanapenda ku overspend hela. Kwa hiyo mtu anaweza kaamka leo akatumia 200,000, kesho akaamka asubuhi hana hata 100. Lakini wenzetu wana budget. Hicho tu ndio kinachowafanya wao waonekane wana hela, lakini wana hela za kawaida kabisa kuliko hata Mtanzania mwenye hela zake. Unaweza kukuta mzungu ana hela za kawaida kuliko hata Mtanzania, kwa sababu tu wao wanaweka nini? Mikakati. Anaamka anajua mimi leo mwezi huu natumia shilingi 10,000, basi ni 10,000 tu. Hawezi kuja kutumia 20,000 ambayo ameipanga kuja kutumia mwezi ujao. Kwa hiyo budget ndio kinachowafanya wao waonekane na hela. Na pia katika wazungu wapo wazungu maskini na wapo wazungu wenye hela. Kwa hiyo sio kila mtu akimuona tu mzungu anashoboka kwamba ana hela, hapana. Wao ni binadamu kama binadamu wa Kiafrika. Yeah.
Aziza, inajulikana huko nyuma una usanii, una mambo fulani unafanya muziki kidogo, lakini ulikuwa hujapata ule umaarufu kama ulivyo, yani watu unavyoonekana picha yako mara ya kwanza umeolewa na Wolfgang, ukawa umezidi kupata maarufu, nafikiri hata watu wengi kwenye Instagram wako wakaja followers kibao. Unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kutokana na kwamba mume wangu amenizidi umri sana, ndicho kilichonipa umaarufu naweza kusema, kwa sababu wameona nimeolewa na babu wa kizungu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wameona kabinti kadogo kanaolewa na babu wa kizungu. Kwa hiyo hile ndio ikanifanya mimi ni trend, kwa sababu mume wangu angekuwa ni mtu mwenye umri tu wa kawaida ambaye amempita miaka miwili mitatu, ndoa yangu labda mpaka leo hii isinge trend na nisingepata umaarufu huu ambao nimeupata. Yeah.
Wolfgang ana miaka mingapi? Hebu tukumbushe tena kidogo, najua kuna wengine mpenzi mtazamaji wangu atakuwa amesahau kwa namna moja au nyingine.
Okay, mwaka huu mwezi wa 11 anatimiza miaka 67. Ndio.
Na wewe?
Ninatimiza miaka 36.
Mmepishana kama miaka 32. Aha, okay. Na kwanza vipi kuhusu familia? Maana kwa miaka miwili kuhusu familia ya Wolfgang ishakuja Tanzania au hapa katikati ambapo hatujawahi kuonana tena kwa muda mrefu, umeshaenda na vitu gani vinaendelea?
Alikuja rafiki yake ya ambaye ni shemeji yangu, ndo alikuja hapa kwenye New Year. Yeah.
Kwa upande wao, kwa sababu sisi tunashangaa kwamba Aziza kaolewa na babu wa kizungu, lakini kwa upande wao ndugu marafiki wa Wolfgang wanachukuliaje au wanazungumziaje mahusiano yenu?
Kwa kifupi, unajua wenzetu wa Ulaya vitu kama hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Sisi huku ndo tunashangaa. Wenzetu ni vitu vya kawaida, kwa hiyo anaona tu ni kitu cha kawaida. Kikubwa ni upendo, kwa hiyo wao wanaona sawa tu, wanabariki. Ya, hawana kitu wanachoshangaa katika mahusiano ya mimi na mume wangu.
Na labda katika mahusiano yao umejifunza nini? Naamini kwa sababu ndo mara ya kwanza labda au ndo sijazani kama ushawahi kudate na mtu mzima kama Wolfgang, lakini itakuwa ni mara ya kwanza na ndio mumeo. Kwenye hii wewe imekufundisha nini na imekupa kitu gani kwenye kichwa chako, kwenye maisha yako ya kila siku?
Okay. Mimi imenipa, yani imenifundisha vitu vingi sana. Kwanza imenifungua upeo wa akili. Imenitoa fikra potofu ambazo nilikuwa nazo zamani, kuona kwamba labda mtu hawezi kumpenda mtu mwenye umri mkubwa. Imenipa upendo ambao sijawahi kuupata tangu nizaliwe. Nimeona ni upendo wa ajabu kwa sababu ananitreat kama mzazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine nakuwa naona kama vile napata guidance ya hali ya juu kuliko hata ningedate mvulana ambaye nalingana naye umri labda. Ya. Kwa hiyo mimi nimekuwa pia hata kiakili, kimawazo, nimeweza kuwa na akili ya kiutu uzima kwa sababu vitu vingi navifanya niko chini ya nini? Ya uangalizi, yes, wa mume wangu kutokana na umri wake.
Unamchukulia kama baba, unamchukulia kama babu.
Yeah, namchukulia kama mlezi, kama baba, yes, kwa sababu ana umri unalingana na babangu. Kwa hiyo mimi namchukulia tu ni kama baba au kama mlezi. Yeah, pia ni mume wangu.
Sasa kwenye hili nikaona baada naona watu wengi kushambulia kwenye mitandao ya kijamii, wengine walikuwa na mawazo chanya, wengine wana mawazo asi. Lakini nahisi kwenye watu ambao wenye mawazo asi kuhusu wewe, nikaona kitu umekiweka kama age is just a number. Nimeona umekina. Hebu naomba ukielezee hichi. Na ni kwa sababu ya wewe na Wolfgang ndo kaamua kukianzisha hichi kitu au ni nini?
Okay, naweza kusema hivi, sababu kubwa ya kuanzisha Age is Just a Number ni kutokana na mahusiano yangu ambayo yananigusa mimi. Kabla ya hapo sijawahi kudate mwanaume mwenye umri mkubwa. Kwa hivyo nilikuwa sio kwamba nakipinga hichi kitu, ila kwa sababu katika mimi siwezi kuwa influencer nikamshauri mtu kitu kama mimi sipo kwenye hiyo sehemu. Naona ndio maana wanatoa mfano hata muuza kipodozi hawezi kuuza kipodozi kama yeye mwenyewe hatumii. Kwa hiyo lazima uwe na ushahidi wewe mwenyewe ili uweze kuwashawishi watu wengine. Mimi tangu nimeamua kuanzisha Age is Just a Number kutokana na kwamba mume wangu amenipita umri. Kwa hiyo nimeona ni encourage watu waweze kuwa na mahusiano bila kuangalia umri, kwa sababu watu wengi wamevunja mahusiano yao kutokana na kuangalia umri. Wanajikuta wanaangukia kwenye mahusiano mabovu, mahusiano yenye stress kila siku, wanaishia kupigwa, wanaishia kulia, wanaume hawalali ndani ya nyumba. Yaani ni stress kila sehemu. Unajikuta unamlea mwanaume kwa sababu tu umeangalia umri wake, hujaangalia yeye upendo wake, hivyo, na hujaangalia akili yake na busara zake na kila kitu ya hivyo. Kwa hiyo mimi nimeanzisha Age is Just a Number kuwa encourage wanawake ambao wanafatwa na wanaume wenye umri mkubwa wasiwakatalie. Kikubwa waangalie wao wamewapenda hao watu, then waendelee na mapenzi yao, yatadumu sana, kwa sababu huku hakuna stress kwenye hizi age, hamna stress kabisa huku. Yeah.
Na hiyo age is just a number, na mfano naona kama unafanya kuna event unafanya, lakini pia kwenye hiyo event wanakuja watu ambao wana wanaume ambao wamewazidi umri.
Event yangu actually ni ya watu wote. Ni kwa sababu ni tuna celebrate, it's a celebration party ambayo mimi na mme wangu na watu wengi wanapenda kutuona mimi na mme wangu. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi pekee ya kuja kutuona, kutuuliza maswali, kusikia nini tunachokiongelea, changamoto ambazo tumezipata wakati tunaanzisha mahusiano yetu na mpaka sasa hivi, nini kibaya, nini kizuri, nini kutokujali, nini hivyo. Then wanakuja watu couples ambazo watu wamepishana umri. Hao tunawakaribisha kwa 90% kwa sababu ndio target hasa ya hichi kitu tunachokianzisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana couples ambazo wamepishana umri, sio lazima wawe wameoana, hata wakiwa tu mpenzi ya wanakuja, na wale ambao wako kwenye umri sawa pia wanakuja, na pia singles, yani wale watu ambao hawana wapenzi na wangependa kupata wapenzi, ni sehemu pekee ya kuja kujipatia, kwa sababu singles wapo wengi wanaolipia, wanakuja. Kwa hivyo ni sehemu pia ya watu kukutana katika mahusiano, kuanzisha mahusiano. Na ndio maana tukaita age is just a number. Tuangalie umri, awe mdogo, awe mkubwa, awe amelingana sawa, vyote sisi kwetu ni sawa.
Sasa kwenye hiyo ulikuwa unasema kwamba ukiwa na mtu mzima hakuna stress, hakuna sijui kupigwa na nini. Sasa hiyo ni kwa upande wako ambaye wewe uko na mtu mzima. Na je, kwa upande wa Wolfgang, kwa sababu bado ni msichana mdogo, na maana watu wengine wanasema damu inachemka, vishawishi unapata au kutana na vishawishi mbalimbali?
Vishawishi nakutana navyo nikiwa kama mtoto wa kike, vishawishi hivyo nakutana navyo, ambapo hata ningemdate mtu ambaye nalingana naye bado hivyo vishawishi vingetokea tu. Kikubwa ni mimi mwenyewe kujiangalia nini ninachokitaka na nini nakipata. Mume wangu ananitimizia mahitaji yote, kwa nini nihangaike kwa kutafuta vijana pembeni? Na nimeshakuwa nao pia, sio kwamba sijawahi kudate vijana, nimesha date nao na nimeshaona tofauti kubwa iko wapi. Kwa hivyo nimeamua kutulia hapa, ndio maana nikakubali kufunga naye ndoa.
Sasa kwa kitu kingine ambacho unasema kwamba vijana wengi wanakutafuta, vijana wanakufuata, yeye ile analifahamu kweli?
Anafahamu, naweza kusema anafahamu, yes, anajua hicho kitu kipo, automatic, yani kitu kipo. Kwa hiyo kila siku tu ananiasa kwamba ni mimi ndio kujilinda mimi mwenyewe, nijue nini ninachokitaka. Yes, kuwa mwaminifu kwake, yes, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo anafahamu hicho kitu kipo kwa sababu ameoa binti ambaye amempita umri sana. Kwa hiyo anajua mimi nikiwa kama kijana hayo mambo yapo. Sasa ni mimi kuamua nataka kuendelea na hayo mambo ama naamua kutulia naye hivyo.
Wewe Wolfgang hajawahi kupiga hata kofi?
Hata kofi wala kunitukana hajawahi. Yeah.
Sasa na mara ya mwisho kabisa tulipokuja tulikuwa tunazungumzia kuhusu Wolfgang alikuta na mtoto na yeye mwenyewe alimuelezea kuhusu anavyompenda mtoto, anavyompenda Jojo, akasema kwamba alikuwa kwenye process ya kumadapt, alishamaliza hiyo process.
Bado zipo. Yani bado tuko kwenye process. Kuna vitu vidogo sana ambavyo vinasubiri vikamilike tuweze kumadapt.
Unajua kuna watu wengi wangependa sana kuwaona, wengine wanaona Aziza vile wanavutiwa, naona kwenye mitandao ya kijamii mkiweka wanapenda kuwaona. Sasa kwenye hii age just a number, inawezekana kuna watu wengine wanapenda kuja hiyo sehemu, ni wapi labda mnakutana au ni sehemu gani, ili watu wakitaka kumuona Aziza na mumewe sio waone, sio waishie kwenye wengine sasa labda wanatuigizia au nini.
Okay, event yetu inayofuata sasa hivi itafanyika Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar. Itafanyika tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu 2021. Kuna sehemu inaitwa Mbweni Matrekta, kuna klabu pale inaitwa 5K Arena. Hapo ndio tutafanya event yetu. Kwa hiyo watu wote wa Zanzibar wanaotoka sehemu mbalimbali wanaokwenda Zanzibar, tutakuwepo tarehe 11 mwezi wa pili maeneo ya 5K Arena. Yes, kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu, ambapo mtu anapata na kinywaji kimoja cha bure.
Lakini pia ukija kwenye upande wako mwingine wa TikTok, unaona unapenda kuweka TikTok, lakini pia unapenda sana kumweka Mister. Kwa hiyo hii ni nini? Yani uliamua nini mpaka kuanza kuianzisha? Na naona watu wanaipenda, yani wanaangalia wengi, wanafurahi. Sasa kuna wakati unamuimbia na yeye anaitikia, anaimba.
Kwa kifupi hayo ndio maisha yangu. Yaani mimi naigiza maisha yangu halisi. Yeah. Kila kitu ninachokifanya ni maisha yangu halisi, na ndivyo vitu ambavyo tunafanya, na vingine tunafanya vingi tu, ni kwamba sipati muda wa kusema nijirekodi, nifanye nini, ni post. Kwa hiyo pale ambapo inatokea kwamba simu ipo karibu, basi ndipo hapo naporekodi. Yeah. Ni vitu ambavyo napenda kuenjoy, napenda kufurahi na mpenzi wangu. Kwa hivyo mimi ndio mimi, yani ninaishi hivyo, siishi kwa ajili ya kumfurahisha mtu au nini. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu ambayo baadaye naona nikiposti yanakuwa habari kwa watu. Ya.
Na bado baby anapika.
Sana, anapika sana.
Anapenda kupikia gani?
Anapenda kupika keki, anapenda kupika prawns, anapika pia goulash, anapika the food that you cook always, chicken breast, yeah, fish, yeah. Yeah, he's good in cooking actually. Mimi nyumbani kwa kifupi naseme tu ukweli napikaga mara moja moja sana.
Pishi.
Mara nyingi ndio mpishi.
Ya, naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia Aziza kidogo ameweza kuelezea, lakini pia ilichosukuma sisi kumfuata kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, maana watu bado waliendelea kukazia kwamba hamna mapenzi hapa, hapa kuna pesa. Basi kwa sababu Aziza pia amenieleza kidogo, mumewe ameshaanza kujua Kiswahili na nini, kwa hiyo na tutaenda kuongea naye mawili matatu aweze kuzungumza hayo maneno yanayosemwa na watu. Wolfgang, habari?
Nzuri.
Mambo?
Poa.
Kuna vitu vinaendelea sasa hivi, wanasema kwamba wewe Aziza amekufuata kwa ajili ya pesa, hakuna mapenzi. Unazungumziaje hili?
Huo ni upuuzi. Aziza ananipenda kwa sababu ya mapenzi, sio pesa.
Okay. Lakini pia maneno haya hayajawahi kukufanya ukafikiria kumwacha Aziza au kukata tamaa kutokana na maneno ambayo anasema sema watu?
Kamwe sitamuacha Aziza na sijali maneno ya watu.
Mpenzi mtazamaji, unasikia kama huwezi kumwacha Aziza, hayo maneno ya watu mtabaki naye. Unamzungumziaje Aziza kama mkeo sasa?
Aziza ni mke wangu mpendwa na nitapenda daima.
Hongera, hongera, congratulations. Okay, na vipi umri wenu? Unazungumziaje umri wenu wewe na Aziza? Watu wanasema kuhusu umri, wewe unazungumziaje?
Mapenzi ya kweli hayana mipaka ya umri.
Kweli kabisa. Basi mimi naomba nikushukuru Wolfgang, hongera sana na Mungu awabariki pamoja, muendelee kuishi daima na daima. Mimi naomba sana nimshukuru aliweza kunivalisha leo Whitney Fashion, yuko pale Rock City, lakini pia kidogo nimeng'aa, nimependeza na mpa shout out mdogo wangu Thalzimua kwa kuweza kuning'arisha kidogo. Na kwa upande wa nywele wangu bwana nimependezesha na Queen's Flair. Namshukuru sana wote walioweza kusababisha mpaka nimeweza kufanya interview yangu vizuri. Naishukuru sana familia ya Aziza. Namshukuru bwana cameraman wangu ambaye ni Kamonga, Anthony Kamonga. Tunafanya kazi, tuna enjoy. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, na kutakia uendelee kutizama kila siku vipindi vinavyopita kwenye Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.